Mwanamke wa Shoka 2021.
Ni kukaribishe mwenyekiti wa TAMWA, Chama cha Waandishi wa Habari Tanzania, Bi Joyce Shebe. Karibu sana mezangu. Lakini pia dada Pili, Pili Missana Foundation. Joyce Shebe ni mwanahabari mkongwe wa muda mrefu na ni mwenyekiti wa Chama cha Waandishi wa Habari Tanzania. Kama nilivyosema, yote haya tunayoyazungumza tunahitaji sauti za Mwenyezi Mungu naye si haba. Huwa anaona haya mambo. TAMWA wapo kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na kina mama, wanawake. Wanaibua vitu vingi kupitia waandishi wao wa habari ambao wamesambaa kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Kina mama safi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uumbaji. Tunaye dada Pili, Pili Missana Foundation. Yeye nilikuwa najaribu kutafuta neno la Kiswahili, wanaita ni uraibu. Ni mjasiriamali, anafanya mambo mengi sana kama mwanamke, lakini bado akatenga muda wake kwa ajili ya kusaidia vijana wetu, mabinti zetu, mama zetu, dada zetu, shangazi zetu ambao wanakuwa wameathirika na vilevi ama dawa za kulevya. Dina, karibu sana.
Okay, tusaidie mic yetu, tunaomba na sanitizer tuziweke sawa. Kwanza nafurahi kuwa na Joyce Shebe. Joyce tulikutana mwaka 2006.
Kabisa.
2006, sasa hivi 2021.
21.
Tulikutana kikazi. Inapendeza pale ambapo mnakutana na kuona maendeleo ya kila mmoja kwamba si yule yule unakutana naye miaka 10 au 5, ni yule yule unakutana naye akiwa anazidi kupanda, unakutana naye akiwa anazidi kuongezeka thamani. Ukijitambua, ukisimamia misingi ya vitu ambavyo unavipenda na kuvitaka, basi utajikuta kila wakati unapiga hatua, kwa sababu ndoto zako utakuwa ukizikimbiza vizuri ipasavyo. Joyce alikuwa mtu tu anakuja kusoma habari zake enda nyumbani.
Kabisa, nilikuwa binti mdogo.
Umeona binti tu, lakini sasa hivi ni mwenyekiti TAMWA. Labda waambie TAMWA ni nini?
Asante. Habari za jioni washiriki wenzangu. Hongereni kwa kushiriki tangu asubuhi mpaka sasa hivi. Inaonyesha ni kwa namna gani tunathamini hiki ambacho tunapewa. Mara nyingi zinatokea fursa za masuala kama haya, lakini watu wengi wana ignore, yani wanadharau kufika kwenye maeneo ambayo semina kama hizi zinaendeshwa. Ni kwa sababu tu labda alitaka labda kuwe na kashikashi kama vile kwenye kitchen party gala na nini, lakini kuna mambo mengine yanakuja katika mtindo tofauti kama huu wa leo. Leo tuko darasani zaidi, si ndio?
Ndio.
Yes, kama alivyonitambulisha Dina, mimi naitwa Joyce Shebe, ni mwanahabari, sio mkongwe sana kama alivyosema Skola, lakini namshukuru Mungu kwa hapa nilipofika.
Mkongwe shehe.
Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA ni chama ambacho kina kama miaka 34 sasa tangu kimeanzishwa.
Okay.
Na chama hiki kilianzishwa na wanahabari wanawake wachache sana. Sijui kama walifika 10, naweza kusema walikuwa 5 au 7. Walikuwa na hayo maono baada ya kuona kwamba wameingia kwenye taaluma ama fani ya uandishi wa habari, lakini wakajikuta wako katikati ya kundi kubwa la wanaume. Kwa hiyo mambo mengi sana kuhusiana na wanawake yakawa hayapati nafasi. Lakini kama hiyo haitoshi, pia wao wenyewe kuna nafasi walikuwa hawazipati kwa maana ya fursa mbalimbali. Kwa mfano, usomaji wa taarifa za habari kwenye redio ilikuwa ni wanaume tu, na mnakumbuka by then ilikuwa ni redio moja tu, Radio Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo wanaume ndio walikuwa wanasoma taarifa ya habari. Kwa hiyo ilionekana taarifa ya habari ni kitu muhimu sana, kitu nyeti sana, hakiwezi kufanywa na mwanamke. Lakini pia kwenye upande wa magazeti kipindi hicho TV zilikuwa hakuna, kama ilikuwepo labda ni TV ya Zanzibar ile. Kwa hiyo kwenye magazeti pia Habari zile kubwa kubwa nzito zile ambazo tunasema zinauza gazeti, walikuwa wanafanya zaidi wanaume. Hizo taarifa wanaenda kukusanya wanaume. Wanawake mnapewa taarifa zile za kawaida laini laini, wanaamini kwamba mwanamke hawezi kufanya story kubwa. Mazingira yale yakawafanya wafikirie zaidi kwamba kwa nini hii hali, tunafanyaje kutoka hapa. Lakini kama hiyo haitoshi, walikuwa wanaangalia zaidi pia taarifa kwenye vyombo vya habari, kwa maana ya magazeti na redio. Taarifa zinazohusu wanawake na watoto zilikuwa chache sana. Taarifa zinatoka lakini zinawekwa kiujumla jumla sana. Wakati ule kama mnakumbuka miaka 80 na changamoto za kijamii kwenye familia zetu zilikuwa nyingi, na hasa mila na desturi zetu ambazo ni kandamizi. Kwa hiyo wao wakaja na wazo sasa la kuanzisha hiki chama cha wanahabari wanawake ili kuyasema ya kwao, lakini pia kuwasemea na wanawake wengine kupitia vyombo vya habari.
Yeah. Na sasa ni mwaka wangapi?
34.
Na wanawake mpo kama wote.
Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa sasa hivi wote nyinyi ni mashahidi kwenye vyombo vya habari sasa hivi. Kwanza vyombo vimekuwa vingi na kumekuwa na wanahabari wanawake pia wengi, na tumeendelea kufanya kazi. Tunamshukuru Mungu, tunafanya kazi ambayo inakubalika na jamii, tunajitahidi na tumeweza kuonyesha kwamba tuna uwezo.
Yeah.
Ndio.
Okay, leo tunazungumzia afya ya akili kwa mwanamke, na hii ni kuelekea katika hizi sherehe zetu za siku ya mwanamke duniani.
Ndio.
Kesho ndio kilele, tarehe 8.
Naam.
Kesho najua watu wengi mtakuwa mna shughuli kama zote, mnaruka huku na kule, mmevaa sare, mmependeza. Lakini sisi tulitaka kumwangalia mwanamke na vitu muhimu ambavyo vinamsibu. Ulikuwepo toka mwanzo, umesikia madaktari, umesikia wanasaikolojia, umesikia watendaji wa madawati ya kijinsia na vitu kama hivyo.
Yeah. Kabisa.
Lakini nataka kujua sasa huku kwetu sasa kwa waandishi wa habari, jinsi gani tunaweza kuzipa kipaumbele habari zetu ili kuchochea uelewa wa swala la afya ya akili. Tunaongelea magonjwa, kipindupindu, mlipuko, sijui corona, sijui nini.
Yeah.
Yaani hivyo ni vitu tunaviongea kwa sababu ni magonjwa yanayoonekana. Lakini tatizo la afya ya akili halionekani hivi na halizungumzwi.
Yeah. Na halizungumzwi. Yeah. Asante Dina. Kwanza niseme tu sisi wanahabari tuna bahati sana. Tuna bahati kwa sababu tunafanya kazi na wadau mbalimbali na hao wadau wanatuwezesha kujifunza. Tunajifunza kila itwayo leo. Kwa mfano leo niko hapa mimi nimejifunza. Wataalamu mbalimbali wamezungumza hapa. Haijalishi kwenye uandishi wangu nina miaka mingapi, lakini nilichokipata hapa pengine sijawahi kukipata katika uandishi wangu miaka yote hiyo, ama kimeongeza katika kile ambacho nilikuwa nacho. Kwenye uandishi wa habari, wanawake mara nyingi sana tunaambiwa kwamba hatuandiki vizuri taarifa za wanawake wenzangu. Na kuna takwimu zilitoka nafikiri mwaka juzi, kuna study ndogo ilifanyika na Baraza la Habari Tanzania, ikaonyesha wanawake hatuandiki sana mambo yanayohusu wanawake, badala yake wanaume ndio wanaoandika zaidi.
Okay.
Inawezekana ama ni kwa sababu ya jinsia zetu, wanaume wanakuwa attracted na kuandika habari za wanawake na sisi labda pengine tunaandika za wanaume, lakini hilo siwezi kulisemea. Ila ukituuliza wanawake, yani tuko sijui niseme tunawiwa zaidi. Yani ukiona mwanamke anapata tabu unataka kumpambania. Kwa mfano hapa tunazungumza masuala ya mirathi, labda watoto kutelekezwa. Mara nyingi vitu kama hivyo vikiingia kwenye vyumba vyetu vya habari, yani tunaguswa haraka, yani unakuwa uko very sensitive kwa sababu unajiona kama wewe ndio yule ambaye anapata shida, au kama ni watoto unadhani kama hawa ni kama watoto wa kwangu.
Yeah. Unavaa uhusika.
Kwa hiyo huwa mara nyingi zaidi tunaenda yani extra mile kuhakikisha kwamba lile tatizo tunalolishuhudia tunaliripoti. Na niseme tu kwenye afya ya akili ni miongoni mwa magonjwa ambayo hayaambukizi, magonjwa yani hatari sana. Kwa mfano kisukari, sijui tunaongelea masuala ya pressure, ehe.
Pressure.
Kwa hiyo kisukari ni miongoni mwa magonjwa ambayo hayaambukizi na ni ya hatari zaidi. Kwa hiyo mimi pia nimewahi kushiriki kwenye semina mbalimbali zikituelekeza wanahabari kuandika zaidi masuala ya afya ya akili, kwa sababu mwisho wa siku tunaendelea kuandika na kuripoti. Kwa mfano kama kwenye vipindi vyako Dina, utaona unashangaa kwa nini kila siku unasikia mtoto kabakwa kalawitiwa. Kwenye magazeti hivyo hivyo, ehe, kauawa.
Au mama akapigwa kauawa.
Kwenye Yaani ukifungua TV ukosi hizo taarifa, ukirudi huku kwenye jamii ukosi kusikia kwa masikio yako, ukiona gazeti hivyo. Nini kumbe shida ni afya ya akili inaitafuna jamii. Sasa unakuta inaambatana sana na masuala ya ukatili. Kwa hiyo tusipokuwa makini, wanahabari tusipoandika vizuri na jamii ikaelewa, maana yake ni kwamba afya ya akili itaendelea kututafuna na kututesa kila siku bila kuizungumza.
Bila kuizungumza.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba yani ni lazima sasa tufike mahali tuangalie tunatokaje hapa tulipo. Mwaka jana kama wote mnakumbuka tulipata hili janga la COVID. Wakati anatangazwa mgonjwa wa kwanza, baadaye tena tukapata wagonjwa na vifo vikatangazwa, tukafika kama 20 hivi na kitu. Wote tunaofanya kazi tunajua, tulianza kupunguza kwenda maofisini, tukaanza kufanyia kazi majumbani.
Tukapata hofu.
Yani kile kipindi kuna watu waliathirika. Na mimi nakumbuka tulipata session za online namna gani zitusaidie. Sisi wanahabari tuna bahati mbaya, naweza kusema si kitu kizuri sana kukifurahia, kwa sababu kwenye janga kama lile ndo pale nilipoona kwamba kumbe hii kazi itafika mahali sasa unaifanya huku unalia. Yani ni lazima habari itoke. Yani lazima nyinyi watazamaji asubuhi muone gazeti, nyinyi mkikaa nyumbani muone taarifa kwenye TV na kwenye redio, hivyo hivyo dunia nzima.
Na ni dunia nzima.
Kwa hiyo nyinyi wengine mnaweza mkajibana mkasema kwamba mimi saizi nafanyia kazi nyumbani, ukiamua utalala, ukiamua utapumzika hivyo. Lakini sisi hatukupumzika. Na ilikuwa ni lazima tuendelee kuhabarisha Watanzania. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani unafanya huku unarudi hatua moja nyuma unasema Mungu wangu nitanusurika. Unafanya huku unawaza hivi huku ninakokwenda ama hapa ninapofanya hii taarifa itamfikia Mtanzania vizuri, nifanye nini ili taarifa iwe sahihi? Kwa hiyo tulipata hizo changamoto na kuna waandishi waliathirika. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani, maanake na sisi ni binadamu kama wengine. Kwa hiyo tulihitaji msaada wa kisaikolojia ili tuweze kutoka hapa, kwamba tunapozalisha taarifa zetu ubora ubaki vile vile wa taarifa, ubora usipungue, pamoja na kwamba tayari kuna hilo tishio.
Yeah.
Lakini tunamshukuru Mungu serikali ilivyohandle huu ugonjwa, baadaye maisha yakaendelea na tukarudi katika mazingira yetu ya kawaida. Lakini kiujumla niweze kusema kwamba tulijifunza. Yeah.
Kweli. Lakini tukiangalia sekta yetu hii, kwa sababu tunamlenga mwanamke kwenye habari, uandishi, wewe katika ulipotoka, ulipoona, ulipopita mpaka leo mwenyekiti, na maana unawaongelea wengi katika sekta ya habari kwa wanawake.
Ndio. Ndio. Ya habari.
Vitu gani vinaweza vikawa ni challenge ambazo pia hata wao wako hatarini katika swala zima la afya hii ya akili tunayoiongelea? Unajua ni rahisi kwa ripoti ya habari ya mtu ambaye ameuawa kama habari tu bila kwenda deep kujua kwa nini hivi vitu vinatokea.
Ni kweli. Deep, yeah. Vinatokea.
Ripoti ya polisi mwaka jana inasema kwamba vifo vilivyoongoza ni vya watu kuuana kwa sababu ya wivu wa kimapenzi, sababu za kimapenzi. Sisi tutaandika tu kama ripoti kama ulivyosema, na itaendelea kula jamii.
Yeah.
Lakini tukianza pia kujitathmini wenyewe, vitu ambavyo sisi wenyewe tungeweza kuvizungumzia ni vipi?
Kwanza sijui kama nitakuwa naenda sawa kwenye swali lako. Wakati wataalamu wetu ile session ya kwanza wanazungumza, kuna mdada aliuliza kwamba kuna mtu anaathirika ana mambo yake, mimi naathirika, nawezaje kuweka mpaka nisiathirike?
Yeah.
Na mtaalamu akaifafanua kwamba yani una meza, umeelewa eh?
Unabeba.
Wakati mwingine sisi wanahabari tunafaa, yani inatukuta hiyo, umekwenda kwenye tukio, mtoto kabakwa, ama kuna mtu sijui katelekezwa, kapigwa, kafanya nini, wewe unaona unatimiza wajibu, lakini kumbe unaimeza. Unarudi nayo kwenye chumba chako cha habari, unaiandaa ile taarifa, the whole day unaiongelea, inakusononesha, unaanza kushare na wengine, tunaambukizana mle ndani, jamani imekuwaje, imefanya nini, kwa hiyo tunafanyaje, na vitu vya namna hiyo.
Unakosa raha hata wewe.
Kwa hiyo kumbe tunajikuta na sisi tunabeba misalaba ya watu wengine bila kujua. Kwa hiyo mimi leo hapa nimejifunza kwamba kumbe wakati mwingine natimiza wajibu wangu, lakini nabeba mambo ambayo mwisho wa siku yanaenda yananiumiza. Ama unarudi nyumbani umeona sasa labda mtoto kabakwa sijui nini, unarudi nyumbani unaanza na watoto, hivi nyinyi watoto mkoje, mmeshindaje hapa? Yani kama umepanic hivi, badala ya kutafuta namna nzuri ya kuwaelimisha watoto wako kwamba kuna haya matukio yanatokea, tunatakiwa kuishi hivi, tunatakiwa kufanya hivi, na ukikumbana na changamoto hii ufanye nini. Kwa hiyo kwetu sisi wanahabari Wakati mwingine tunajikwaa kwa namna hiyo, na nadhani hii elimu yani inabidi tuipate, kwa sababu kiukweli wewe fikiria, ndani ya miaka 20 unafanya uandishi wa habari, unakutana na matukio kila itwapo leo, mengine yanatisha, mengine yanahudhunisha, mengine simu haziishi mpaka simu inakata moto.
Simu haziishi.
Yani ikifika saa 7 wewe simu yako haina chaji. Yani mambo ni mengi unaendelea kuyapokea. Yani mwisho wa siku unajikuta kama vile na wewe roho yako inasinyaa. Na mimi wakati tunaendelea na hii session nikajiuliza, sasa sisi wanahabari kama haya matatizo ni makubwa hivi, tuandikeje? Tufanye nini? Au pengine niulize labda hadhira wana consume ama wanakula taarifa gani? Kwa sababu kama kuandika ubakaji tunaandika, wataalamu kama hivi tunaenda tunawafuata wanafafanua, kuna vipindi kwenye television, kuna redio, tunatoa taarifa mbalimbali, kuna mitandao, wanakula taarifa gani kiasi kwamba haya matukio yasipungue? Yani bado tuko kwenye yani njia panda niseme, kwa sababu bado tunaona kama ubakaji kwa watoto unazidi. Sasa hivi ndio yani janga la ulawiti ndio usiseme, lakini tunayaandika haya, tunawaambia kina mama kila siku, jamani walindeni watoto, walezi waangalieni watoto, tunazikumbusha mamlaka, sheria ichukue mkondo wake pale ambapo mtu anatiwa hatiani.
Hali mbaya.
Yote haya yanazungumzwa, lakini kwa nini hayaishi? Jamii inataka taarifa gani? Tuandikeje? Wanakula taarifa zipi? Au ndio vile tunaishia kwenye mitandao tunajifurahisha, au tukifungua tu televisheni zetu tunavizia kuburudika na kina Beni Kinyaia kwanza? Sawa, kuna muda kweli utaelimika, lakini turudi kwenye kuburudika, kwa sababu yote hayo ni majukumu yetu sisi kama wanahabari, tuelimishe, tutoe taarifa na kuburudisha. Kwa hiyo kuna muda burudika sawa, lakini kuna muda mwingine pata taarifa muhimu ili zikusaidie kwenye maisha ya kawaida.
Naam. Naona ulikuwa umeandaa notes.
Si unajua tena kwenye uandishi lazima angalau kidogo ugusie gusie, lakini ni vitu vya kawaida.
Ehe. Tuambie kama kuna ulichokuwa umetuandalia.
Nilichokuwa nimekiandaa si kikubwa sana, nilikuwa vingine najaribu ku note down vya wataalamu. Ambacho nilikuwa nataka kusema wakati mimi nahudhuria semina ya masuala ya afya ya akili, tuseme magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo afya ya akili. Mtaalamu alituambia wanawake ni kiumbe muhimu sana. Kiumbe muhimu sana kwa sababu ndio kinabeba mchakato wa kuleta mtoto duniani. Kwa hiyo pale ambapo unagubikwa na maradhi yasiyoambukiza hasa haya ya akili, yani usitegemee kwamba kiumbe unachokibeba kiko salama, na usitegemee kwamba utakuja kuzaa mtoto utamlea vizuri. Kwa hiyo mara nyingi tupende kujiangalia afya zetu. Tujicheki afya zetu, sukari, sijui pressure zikoje na vitu vya namna hiyo. Akili zetu zimekaa vipi? Tumeambiwa hapa tuzungumze. Japo sio kuzungumza na kila mtu, lakini linapokupata zungumza, kwa sababu wewe ni kiumbe ambaye umeletwa duniani ili uje ulete tena kiumbe kingine. Kwa hiyo unavombeba mtoto huku umegubikwa na misongo ya mawazo na mastresi, usitegemee kwamba kile kiumbe kule ndani kiko salama. Unamwathiri mpaka yule mtoto ambaye wewe Mungu amekupa ili umlete duniani. Mwisho wa siku tutakuja kufikia taifa la watu wa ajabu ajabu tu, kumbe tuna shida imeanzia mbali sana. Kwa hiyo labda niseme hivyo tu kwa sasa hivi. Asante.
Haya, Joyce, mwenyekiti TAMWA pale ametueleza ya kwake.
Ndio.
Pili, wewe kule kwako kule mtu mpaka afike kule anatumia labda pombe kupitiliza, anakula mihadarati, sijui madawa ya kulevya wake yote kwa ujumla mnaita nini? Urahibu.
Uraibu.
Ehe.
Uraibu.
Lazima chimbuko limeanzia kwenye afya ya akili yake. Kwa wanawake unapokea kiasi gani kule kwako? Kwanza jitambulishe vizuri.
Asante. Kwanza wakati nakuja nilikuwa nawaza hiki kiti kitanitosha au naenda kujitia aibu pale. Lakini alhamdulillah, tuseme mashallah. Mtoto akisukuma nimeshiba.
Mashallah.
Kuna Wasukuma hapa? Wanyamwezi. Haya, tuseme mashallah. Mbele yenu naitwa Pili Misana, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa vituo vya kusaidia waathirika wa dawa za kulevya vinajulikana kama Pili Misana Foundation Sober House, ambazo zilianza zamani kidogo mwaka 2012, na mimi nikiwa mwanamke wa kwanza. Kipindi hicho nilikuwa na umri wa miaka 27 tu nilipopata wazo hili la kuanzisha vituo hivi vya kusaidia waathirika wa dawa za kulevya. Kumbe wanawake tunaweza kufanya kazi kubwa ya kuokoa kizazi chetu. Kwa hiyo Dina, nafikiri katika watu wote waliozungumza siku ya leo, naweza nikasema mimi nafanya pia kazi ngumu sana.
Kila siku nakutana na story mpya. Mimi naomba kiukweli tusicheke. Na nao yazungumza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yawaingie na tuyafanyie kazi. Mimi kwa kweli kila siku ya Mungu nakutana na visa vipya vinavyohusu wanawake na wanaume, lakini kwa sababu leo na ni siku ya wanawake, siku yetu, basi tuzungumzie kuhusu sisi. Dina, kazi yangu ni ngumu, nakutana na wanawake ambao wameathirika na dawa za kulevya za aina mbalimbali. Napozungumzia dawa za kulevya, wanawake hawa watahisi ni unga peke yake, si ndio?
Ndio.
Watu watahisi kwamba ni heroin na cocaine ndio dawa za kulevya. Lakini naomba niwaeleze dawa za kulevya ziko nyingi: pombe, bangi, huo unga wenyewe, ugoro, mirungi, vidonge ni aina pia za dawa za kulevya. Kwa msikariri kwamba ni unga peke yake ndio dawa za kulevya. Kabla sijaendelea mbele, naomba nizungumzie kitu kimoja kuhusu unyanyapaa. Samahani, naomba nianzie hapa. Mimi kama miaka miwili iliyopita nilikuwa na kisa kimoja kutoka kwa binti mmoja mzuri sana, mrembo sana huyo binti, ukikutana naye kwa sasa hivi. Huyu binti alianza kutumia dawa za kulevya baada ya kunyanyapaliwa na wasichana wenzie chuo. Alikuwa anasoma chuo kikubwa tu hapa mjini, akawa anapata unyanyapaa kutoka kwa wenzie pamoja na wanaume anaoingia nao kwenye mahusiano. Chanzo kikiwa ni kutoa harufu sehemu za siri. Samahani. Binti, haya mambo ya mitandao haya, tunakutana kwenye mitandao huko kwa sababu ya kutokujiamini. Naweza kusema kutokujiamini. Wanawake tuna shida ya kutokujiamini. We Mwenyezi Mungu amekuumba umbo lako si kama la kwangu, nataka ufosi uwe kama mimi. Mwenyezi Mungu ana mpango wake kukuumba we vile ulivyo. Kwa nini ufosi kuwa kama Pili? Unatumia madawa, unafanya nini, si kukuza nini, kukuza nini, mwisho wa siku yale yanakuwa sumu kwenye mwili wako.
Wanakuza wowowo.
Mwisho wa siku yanakuwa sumu kwenye mwili wako. Sasa huyu binti alikutana na mwanaume akamwambia kwamba maumbile yake ya kike ni makubwa, kwamba yule mwanaume haridhiki. Na kwenye mitandao akiingia anakutana na watu wanauza dawa za kubana sehemu za siri. Binti akashawishika akanunua zile dawa akawa anatumia, kweli akienda anadanganyika, kijana anafurahi. Akujua kwamba baada ya miaka kadhaa itamletea shida. Baada ya muda mfupi tu binti akaanza kuumwa, akawa anasikia maumivu kama ya kupata period, tumbo linamkaza. Akawa anatoka damu mabonge mabonge, akajua tu ni period, anaenda hospitali anapewa antibiotic. Akaanza kutoa harufu tu za ajabu ajabu. Akaanza kutoa harufu. Basi familia sasa ikabidi ahusishe familia baada ya kuona shida ni kubwa. Lakini alificha kwanza kwa muda kama wa mwaka na nusu. Lakini sasa ule mwaka na nusu anaficha, kumbe anazidi kujiumiza huko ndani. Kwa hiyo akawa anawaza sana, anatoa harufu, akienda kwa boyfriend, boyfriend anamwambia unatoa harufu chumba kizima. Unajua wanaume wana maneno ya karaha. Binti akaogopa sasa kuingia kwenye mahusiano kwa sababu kila anayekutana naye anamwambia. Ile harufu ikaanza kutoka nje. Baada ya kuanza kutoka nje sasa rafiki nao wakaanza kumtenga kwamba anatoa harufu, akaanza kujitenga, akawa anakosa usingizi. Baada ya kukosa usingizi akaona suluhisho ni kuwa ananunua Valium. Kwa hiyo akaanza kununua Valium mbili, anameza mbili zikamzoea, kesho yake tano zikamzoea, kesho okay.
Samahani dada Pili, pia tuko live kupitia TVE, kwa hiyo tupunguze ukali wa maneno kidogo kulingana na mamlaka za mawasiliano.
Okay. Akaanza kununua zile dawa za usingizi, basi akawa anatumia akihisi kwamba zile dawa zitamsaidia, lakini kumbe alikuwa anajipeleka kwenye ulevi wa kupindukia. Ikafika mahala binti akawa tena hawezi kulala bila kutumia vidonge vya usingizi, na dozi ikawa ni kubwa sana. Sasa familia imekuja kugundua hii shida baada ya kuona hataki tena kwenda chuo, hataki kukaa na watu tena. Kwa hiyo akaona huyu mtu ana shida. Kwa hiyo ikabidi shangazi yao akamwambia mkimpeleka sehemu fulani labda pengine atapata msaada. Nikaja wakanifuata mimi, nikamwambia mleteni. Kukaa na binti kujaribu kumhoji na kumhoji, na ananiambia mimi dada siwezi kuendesha maisha yangu bila kutumia vidonge vya usingizi. Na shida, kwa nini unatumia vidonge vya usingizi? Anasema shida ni hii, nimetengwa, nimefanya hivi. Basi baada ya kueleza familia yake, anakuja kupelekwa kwa mtaalamu wa magonjwa ya wanawake, anakutwa tayari binti ameshaathirika kiasi kikubwa sana. Kwanza amekuwa ni mraibu wa dawa za usingizi, lakini pili amekuwa Mgonjwa ambaye tatizo lake ilifikia mahala binti kabidi atolewe kizazi, bila hivyo asingeweza kuishi tena. Kwa hiyo kiukweli kabisa nimejaribu kusema hivyo kuonyesha unyanyapaa ambavyo unaweza kupelekea sisi wenyewe wanawake tukajitafutia matatizo ya akili ambayo yanayopelekea kuwa watumiaji wa dawa za kulevya. Lakini pia vitu vya kuigaiga kwenye mitandao. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile ambavyo ametuumba, tuwe watu wa kuridhika, jikubali vile ulivyo, ili basi ile hali ya kutokukubali isikusababishie shida ya akili, kwa sababu unakuta mtu anatamani kuwa na miguu minene, kwa hiyo inabidi apake si vitu gani, mwisho wa siku unajikuta unapata madhara mengine ambayo hukuwa nayo. Lakini samahani, naomba nizungumzie kuhusu uraibu. Kwa sababu nilimesema kuna uraibu wa pombe, bangi, mirungi, lakini kuna uraibu ambao wa kutumia kemikali na uraibu ambao hautumii kemikali. Kuna mtu hapa leo hii akipata hela tu kidogo, amepata hela yake sio ya nini, hela yake ya nini, moja kwa moja Kariakoo atafanya shopping, hela yote itakwisha. Kuna watu wana uraibu hapa, yani hata vitu anavyo lakini anataka ajaze tu kabati vitu vile vile. Kuna watu wana uraibu hapa, yani yeye ni viwanja na nini, viatu tu, kila aina ya kiatu kikitoka anataka avae, kila aina ya nywele, hawazi maendeleo mengine, anawaza hivyo tu. Kuna watu wana uraibu wa kucheza kamari. Yaani akipata tu hela yeye anataka kwenda kucheza vitu ambavyo havieleweki kwa kweli, anajikuta amemalizia pesa. Huo ni uraibu ambao si wa kemikali. Lakini mimi kazi ninayoifanya ni kuwasaidia waraibu wanaoingiza kemikali kwenye miili yao, kemikali sumu, ndo kama hivyo dawa za kulevya hizo heroin, cocaine, bangi. Ingawa watu wengine wanakwambia mbona hata madaktari wanavuta bangi, mbona hata labda sijui fulani, mbona anatumia kitu fulani na akimwathiri. Sasa wewe sijui unaona vipi kama akimwathiri? Naomba nizungumzie Dina, nini kinachangia wanawake kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya ambayo yanapelekea kuharibu akili zao. Msongo wa mawazo ni moja ya sababu ambayo inapelekea wanawake wengi kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Mfano niliotolea huo, huyo binti asingekuwa na msongo wa mawazo, angetafuta mtu wa kumshirikisha. Kama amesema daktari mmoja, unapokuwa una shida yako lazima utafute mtu wa karibu. Sisi kwenye programu yetu tunaita sponsor. Sponsor ni mtu ambaye ukiwa una la kwako la moyoni, unajua huyu atanifichia, huyu nikimweleza atanipa majibu chanya, hata kama nina maumivu vipi, nikimfata huyu atanisaidia na kuniongoza. Kwa hiyo hiyo inasaidia wewe kuepukana na msongo wa mawazo ambao wanawake wengi sana msongo wa mawazo unawapelekea hata kutofaidi nyumba zao. Msongo wa mawazo unapelekea kutofurahia kabisa maisha. Yaani muda wote mwanamke anakaa ni mtu wa kujisononesha sononesha, yani kama vile, yani muda wote mimi naumwa, yani umeshakuwa kama ugonjwa. Mtu kila wakati anachukua panado anakunywa. Mtu anaona mimi sasa hivi ikifika jioni nasikia baridi, anachukua panado bila kujua kwamba hata ile panado pia ikizidi ni hatari. Ni addiction, inatengeneza uraibu. Utajikuta kila siku wewe maisha yako lazima unywe dawa fulani ndio maisha yaende. Wanawake wengi tunajiendekeza kwenye hili. Sasa unajikuta unakuwa tegemezi wa dawa alafu na huwezi kutoka huko. Kwa hiyo msongo wa mawazo ni sababu mojawapo ambayo unawapelekea wanawake wengi kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia historia zinazoumiza. Sisi wanawake kama walivyosema waliopita, tuna tabia ya kung'ang'ania vitu moyoni. Unakuta kitu uliumizwa miaka 10 iliyopita, wakati ambao unatakiwa ujipe furaha, basi wewe unakikumbushia tu kile kitu. Labda ulifanyiwa kitu fulani ambacho unatakiwa ukiachilie. Hata vitabu vya Mwenyezi Mungu vinatufundisha kuachilia vitu, lakini sisi huwa tuna tabia ya kubebanisha mambo. Yaani unajikuta unakaa na vitu ambavyo vilikuumiza miaka hiyo, lakini unavyo. Sasa hiyo inakupelekea kutafuta kitu ambacho kitakufanya ukandamize hisia zako. Zile hisia za furaha unahisi kwamba ukitumia hicho kitu utakandamiza hisia mbaya, labda ufufue hisia nzuri, lakini matokeo yake unajikuta labda unaingia kwenye ulevi wa pombe. Sasa badala ya kukandamiza hisia, wewe unajikuta sasa badala ya kupata furaha unajikuta unakandamiza hisia, unajikuta kwenye maumivu makali. Na hata ukitumia pombe leo, asubuhi ukiamka bado maumivu yako pale pale. Kwa hiyo hakuna faida yoyote zaidi ya kujidhalilisha na kupoteza muda wako. Lakini kama nilivyosema mwanzo, pia unyanyapaa na nimeshaisemea. Lakini pia kitu kingine ni kukata tamaa. Sisi wanawake huwa wepesi sana kuanzisha mambo, lakini huwa tunataka shortcut, yani kwamba ukianzisha jambo basi lifanikiwe. Yani huwa hatutaki kabisa Kuwa na subira, huwa hatupendi kufuatilia jambo letu mpaka mwisho. Sisi huwa ni wepesi sana wa kukata tamaa. Kwa hiyo hali inayosababishia sisi kujiingiza kwenye matumizi ya vilevi vya aina mbalimbali. Lakini pia mahusiano ya kimapenzi. Kiukweli mahusiano ya kimapenzi mimi kila siku naona ndo ushuhuda wangu mkubwa. Unakuta binti mzuri kabisa, anajitambua vizuri, lakini kaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na kijana mlevi. Pastor alisema kwamba lazima tuwe na mipaka, kwamba mtu huyu anafaa kuwa na mimi, tabia hizi nafaa kufanya. Lakini unakuta binti mwingine anaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mlevi, na yule mtu anamshawishi. Na sisi niwaambie, sisi wanawake kwa mfano, ukipata mwanaume ambaye anatumia dawa za kulevya, labda ile heroin, alafu akakushawishi ukaingia, ujue kikubwa ambacho anakifanya, anatengeneza sehemu yake ya kuvunia pesa, kwamba wewe utatumika kumletea yeye pesa, kwa sababu wewe hutajua wapi inapatikana. Kwa hiyo lazima utakuwa unamfuata. Kwa hiyo ni wajanja, anakuingiza wewe kwenye matumizi ya dawa za kulevya makusudi, ili basi uwe wewe unamtumika kumletea pesa yeye kila mara, kwa sababu kila mara utakuwa unahitaji zile pesa na ni zile dawa. Kwa hiyo utazipata wapi? Kwa hiyo ni lazima ulete pesa kwa yule bwana. Kwa hiyo ndivyo ambavyo wasichana wanajikuta wakiingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia unakuta familia nyingi wanaozesha watoto wao wa kike. Ameshazungumza hapa nafikiri mzee kwamba unakuta mtu anaolewa na mwanaume ambaye hamtaki wala si chaguo lake, lakini mzazi anamuozesha tu yule mwanaume labda kwa sababu ya fedha zake. Kuna kesi nyingi sana, wanawake wengi sana ukitembelea magerezani wako jela, alafu walikuwa hawajui kama waume zao wanauza unga. Mtu ameolewa tu, ameolewa, amenunuliwa gari, kanunuliwa jumba, baba kapewa mahela, wanaona yeye mwanaume ndo huyu, mkwe ndo huyu, kumbe nyuma ya pazia kuna biashara mtu anafanya. Kwa sasa unakuta yule binti yuko kule ndani, labda na yeye sasa ajui maskini ya Mungu anakaa pale ndani, labda vile vitu vinafungiwa nyumbani kwake, yale madawa yanafungiwa pale nyumbani kwake. Kwa hiyo utajikuta naye anatamani labda kuvuta, naye anatamani kuonja ni kitu gani. Kwa hiyo unakuta maskini ya Mungu mtu anajiingiza. Mimi na kesi fulani ya binti mmoja aliingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya kwa sababu ya mwanaume wake ambaye alikuwa amemuoa. Anawaambia wazazi, baba, huyu mwanaume mimi kuna kitu ananivutisha, kuna kitu ananilazimisha nibebe tukiwa tunasafiri kwenda Mombasa. Baba anamwambia, wewe acha kabisa, kaa huko huko, sisi kwetu tunajua tu kuozesha, kurudi nyumbani hatutaki. Yaani baba mimi naumia, nateseka. Wazazi wanamkandamiza. Sasa matokeo yake yuko jela sasa hivi, kwa sababu tu ya mapenzi. Lakini pia wanawake wenzangu, kina mama wenzangu, mtoto anapokuwa anatumia dawa za kulevya, mwathirika wa kwanza ni mama. Mama ndo anabeba mtoto, mama ndo anabeba mimba miezi 9. Na mtoto mbaya siku zote huwa ni wa mama, au sio ndugu zangu? Mtoto akiwa na tabia mbaya, akiwa na tabia chafu, akiwa na tabia zilizishi, huwa tunatupiwa sisi. Kwa hiyo mtoto wako anapokuwa anatumia dawa za kulevya kwa namna moja au nyingine, na wewe unatumia bila kujijua. Kwa sababu gani nakwambia na wewe unatumia? Mtoto wako anatumia dawa za kulevya, ametoka kuanzia asubuhi mpaka jioni, hujui yuko wapi, utalala. Ukisikia mwizi tu nje huko anapigwa, unashtuka, moyo unakulipuka, unajua mwanao. Ukisikia mtaa fulani kuna mtu kavalishwa tairi, unatoka spidi, unajua ni mwanao. Kwa hiyo na wewe si unatumia tu. Na wewe tunarudi kwenye afya ya akili, tayari na wewe unakuwa umeathirika, akili yako inakuwa haiko sawa. Kama mtoto wako hayupo sawa, na wewe hauwezi kuwa sawa kabisa yani. Kwa hiyo tujitahidi, nafikiri tujitahidi sana. Narudi kwenye ushauri sasa, tujitahidi wazazi, sisi kina mama, wanawake, tulee watoto wetu, turudi kwenye utamaduni wa Mtanzania. Mambo saizi yako tofauti sana. Mtoto ana miaka 7 anakushindwa kwa sababu tunahama kwenye utamaduni wetu, tunaiga utamaduni ambao sio wa kwetu. Turudi kwenye utamaduni wa Mtanzania, tulee watoto wetu vile ambavyo tulilelewa sisi au walilelewa mama zetu. Lakini pia tujitahidi kufuatilia mienendo ya watoto wetu kila siku, tusiachie tu walimu peke yao kwamba mimi nimempeleka mtoto boarding, nimemlipia shule, unaona ufahari. Si ufahari. Mwalimu na yeye ana familia yake, na yeye kuna muda anahitaji kwenda kulea watoto wake. Sasa vipi ya kulelewa kwako wakati na yeye anataka kwenda kulea kwake? Mwalimu atamfundisha darasani, lakini kuna mambo ambayo mzazi inabidi umfundishe mtoto wako. Lakini kuna wazazi wenzetu hata hapa wamo. Ukijenga nyumba yako Unaweka kikaunta pale ndani, kikaunta umekijaza miwine, sijui mivodka, sijui nini, sijui nini. Basi mwenyewe unajiona mjanja, lakini naomba nikwambie wewe si mjanja, wewe ni mgonjwa wa akili. Huo ndio ukweli. Wewe ni mgonjwa wa akili kwa sababu shetani unayemfuga ndani kwako atakuja kutafuna baada ya miaka michache sana. Kesho nakushakuta ukuta mtoto wako ameshikilia msokoto wa bangi, unaanza kumfukuza na polisi, lakini unasahau miaka 10 nyuma wewe ulijenga kaunta ndani. Unajua vya kulisi vinazidi eh? Sasa wewe ulikuwa unakunywa pombe, yeye kaongeza, amekuja kuvuta unga. Sasa vya kulisi vinazidi, kwa hiyo kazidisha zaidi. Kwa hiyo tuache ufahari wa kishamba. Mimi naita ufahari wa kishamba. Kwa hapo kwenye sehemu ambayo unajenga counter hapo, kwa nini usitenge ni sehemu ya ibada ya familia? Mimi nitakuona mjanja. Nakuja nyumbani kwako na kaa naona nyumba nzuri imepangiliwa, alafu naona kuna kisehemu cha ibada. Uone kwamba wewe yani unatengeneza familia ya namna gani hapo? Hata kama haupo, lakini kuna familia fulani ambayo umeitengeneza ambayo itakuja kuishi maisha mazuri sana. Sikufichi, mimi nawaeleza haya mambo ya addiction, mambo ya utumiaji wa vilevi, mambo ya tabia wanafanya wao mahusiano ya jinsia moja. Kama mtoto wako walimfundisha hofu ya Mungu toka mdogo, hata kama akikua atafanya ubaya, lakini atakuwa na hofu ya Mungu. Kuna vitu atavifanya lakini ni kwa uoga, atakuwa anafanya huku anaumia. Tofauti na wewe mzazi unayejiona mjanja sasa hivi, bana kanisani ataenda akipenda, msikitini ataenda akipenda. Yaani wewe mwenyewe kwanza, role model wa kwanza wa mtoto ni sisi hapa wazazi. Mazuri unaoyafanya mbele ya mtoto wako, mtoto wako anayachukua vile vile na nimewambia vya kurithi vinazidi, atazidisha. Kwa hiyo kama unafanya mazuri mbele ya mwanao, ukiamka asubuhi kabla ya kwenda kazini unapiga magoti mbele ya meza, unamshukuru Mungu, unamuomba Mungu ulinzi wa siku hiyo, mtoto wako naye ataiga. Kabla ya kwenda shule atafanya ambavyo wewe umefanya. Kabla ya kulala mkiitana hapo ndani mna naye mtoto wako, lakini sasa wewe ukitoka kazini umepitia chupa mbili za bia, sijui unajisifia, mimi nakunywa Heineken na nani, sorry, vinywaji vya nakunywa sijui nini nakunywa, unakaa pale mezani unakunywa, ukihisi unamfundisha mtoto au ukihisi unaburudika, lakini unatengeneza familia ni ya ajabu wahi kutokea.
Dada Pili, una dakika 2.
Okay. Kwa hiyo nawaomba sana wazazi tushikilie kwenye malezi. Kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya yakakuharibia kabisa familia yako. Mama ndiye mjenga nyumba. Naomba tukae na watoto wetu vizuri, tuwaeleze changamoto zinazoikabili dunia yetu. Usiogope utandawazi sasa hivi, hata usipomwambia wewe ataingia YouTube. Umemnunulia mtoto wako smartphone, alafu umwambii madhara ya ukimwi, umwambii madhara ya bangi, umwambie, anaingia kwenye YouTube, anakwenda anaingia anaangalia picha zisizofaa. Lakini kama ukimfundisha mtoto wako, mwanangu smartphone hii, lakini humu kwenye smartphone unaweza ukasali, kuna mahubiri humu, kuna sijui mawaidha, kuna mambo labda ya kusoma, kuna lakini pia mwanangu, dawa za kulevya ni hii hii. Umeona hii, hii ndo bangi, hii ndo pombe, hii ndo unga, huu ndo nini. Kesho na kesho kutwa hata akipita kwenye kona ya mtaa akikuta watu wanatumia vilevi, hatakuwa limbukeni. Mimi mtoto wangu ana miaka 7, anajua heroin ni nini, cocaine ni nini, vipi unaambukizwa virusi vya ukimwi. Mtoto wangu anajua kila kitu. Kesho na kesho kutwa akikutana na bangi hawezi kushangaa, tofauti na yule mtoto ambaye unahisi eti wewe kutomwambia mwanao au kumwambia mwanao madhara labda ya bangi au ya nini ni kumkuza akili yake. Sasa kumuacha ndio unampoteza mtoto wako. Tunao huko kwenye sober house watoto wengi, ukiwauliza hata una urafiki na baba, anakwambia baba ana muda na mimi. Baba yuko zake bize, tuna mambo yake, akiingia katoka, akiingia katoka. Sasa baba huyo huyo leo hii anahangaika kulipia kwenye masober house, wakati hizo fedha za kulipia kwenye masober house pengine mngefanya miradi ya familia. Kwa hiyo ndio hivyo, siko hapa kwa ajili ya kuwasema vibaya wanawake wenzangu, lakini niko hapa kwa ajili ya kujenga. Tujenge familia zilizo bora ambazo zina hofu ya Mwenyezi Mungu na ambao tujenge watoto wetu ambao hawatumii dawa za kulevya. Ukishakuwa tuna mwathirika wa dawa za kulevya kwenye nyumba yako, kwa ambao tayari wameshapitia hili, nafikiri mnafahamu ni hatari kiasi gani, amani hakuna. Mpaka labda huyo mtu umlete kwenye vituo apone, ndio ile hali inaweza ikarudia hapo ndani kuwa salama. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo. Karibuni sana Kigamboni Sober House, mje mjifunze. Kumleta mwanao kwenye Sober House uje kumfundisha tabia mbaya. Hakuna tabia mbaya ambayo inafanyika kwenye Sober House. Kwenye Sober House tunawarudisha watu kwenye akili timamu. Hatuwafundishi tu kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Tunachokifanya ni kuwakataza na kuwaelimisha kuhusiana na tabia zote mbaya ambazo zilizalishwa na wao Katika kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Kwa unapomleta kwenye sober house mtoto wako, tegemea atapata mifano chanya kabisa, atapata elimu ambayo huku mtaani ni ngumu kuipata. Kwa hiyo karibuni sana kwenye sober house, mje mjifunze, na pia mtapata nafasi ya kujua labda mimi kwa uchache tu utafahamu vipi kama mtoto wako au ndugu yako, mdogo wako, rafiki yako anatumia dawa za kulevya. Kwanza kama tulivyosema, unapokuwa unatumia labda heroin, cocaine, inategemea sasa. Heroin atakuwa mtu wa kujitenga sana, atakuwa ni mtu wa kulala sana, tunasema usingizi wa kununua. Atakuwa ni mtu wa kulala sana, mtu wa kujitenga, lakini pia uongo huwa unazidi. Hela, kama alikuwa na tabia ya kukuombaomba hela, basi uongo utazidi sana. Lakini mwisho baada ya kuona hakuna mianya ya ile kuomba fedha, mtu anakuwa mdokozi. Kwa hiyo utashangaa tu labda ulikuwa una kitu chako kimedokolewa, mnagombana wenyewe kwa wenyewe hapo ndani, kitu kimedokolewa. Lakini kama anatumia cocaine, atakuwa na shamla shamla zilizopitiliza. Yaani kuna muda asipotumia anakuwa kama mtu na ubaridi, lakini akitumia na shamla shamla, bangi na cocaine ndio vinafanana sana. Kwa hiyo yani anakuwa ni mtu ambaye yuko juu juu. Lakini pia hii elimu ambayo tunawapa, naomba mkaifanyie kazi. Daktari wa akili nafikiri atakuwa ni shahidi. Hakuna kilevi ambacho kinaacha akili ya mtu salama. Vilevi vyote vinaharibu akili.
Asante sana dada Pili. Tunaomba utoe namba ya simu kama kuna mtu pengine anaishi na jirani yake angehitaji msaada wa Sober House.
Okay, sana. Okay, namba yangu ya simu ni 0715 0715 74 44 64.
Kina mama simeisikia? Asante sana Dina.
Au nirudie 0715 74 44 64. Karibuni sana Kigamboni Sober House, tuje tujifunze. Nasema akili yangu silaha yangu.
Silaha yangu.
Niwashukuru sana Dina Marios, mwanamke genius sana kiukweli, na timu yako. Huwa nafarijika sana kuona mambo ambayo mnayafanya, kiukweli ni mambo makubwa, na wanawake wengi wanapaswa kuiga mfano huu. Kukusanya wanawake hawa kupata elimu hii. Wengine wamezoea kwenda kwenye burudani au kufanya matamasha ambayo yatawaingizia. Hili ni tamasha la bure, hakuna kiingilio chochote. Mmekodi ukumbi, mmeweka kila kitu hapa ili tu kumuelimisha mwanamke wa Kitanzania aweze kufungua akili yake. Ni jambo la kimungu sana, na Mwenyezi Mungu awabariki sana timu nzima ya EFM, TVE. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kweli. Asante.
Amen. Da pili, kesho tuna kipindi. Hicho kipindi kuna mama jana alikuwa na shughuli kubwa sana, alianza dua mchana, watu wamekula, amesoma visomo, usiku watu wameserebuka. Alichokuwa anakifanyia shughuli ni baada ya mtoto wake ambaye alikuwa akitumia madawa ya kulevya kwa muda mrefu kufanya kwenda sober house. Sasa sijajua alienda sober house yako wewe, nitajua kesho katika hadithi yake. Sasa ameenda sober house, kapona, haliunga tena, amekuwa kijana mwema, na mama yake aliweka nadhiri, anasema aliweka nadhiri kwa Mungu kwamba mtoto wake akipona na kuwa mtoto wa kawaida anayefuata taratibu zote za kijana anayestahili, basi atarudi kumtolea Mungu shukrani, atasoma dua, atafanya shughuli. Kwa hiyo jana kulikuwa kuna shughuli. Jinsi gani mama anavyokuwa anapata shida, anavyopata stress pale ambapo mtoto anakuwa yuko katika mwenendo. Imagine una mtoto ambaye anakula unga inavyokuwa. Sasa mama jana alikuwa na shughuli kubwa sana, kesho kwenye uhondo mtaisikia. Sawa, Skola, narudi kwako.
Haya, jamani, uhondo kesho tusiache. Tusimame kidogo. Tuwapashie watoa mada dada Joyce Shebe kutoka TAMWA na dada Pili, Pili Foundation. Kama ambavyo umesikia kina mama, jamani, msikae na taarifa nyumbani. Chama cha Wanawake Waandishi wa Habari Tanzania TAMWA kipo, akina mama wapo, kina Dina wote mnaowaona, kina Skola hapa, sisi wote kimsingi ni memba wa TAMWA, na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunayachukua ya kwenu tunayapeleka kwa wahusika, kama leo ambavyo Dina amefanya na EFM, tumeleta wataalam, mmepata nafasi ya kuzungumza mawili matatu. Lakini dada Pili naye ametukumbusha wajibu wa malezi ya watoto. Sio kama yeye anafurahia, anaiona kama biashara kuwa na sober house, lakini anasikitika na angetamani watoto wasalie na wazazi wao. Tuwapashie jamani. Pasha, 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 choma. Ya pili, ya tatu, jinyoshe basi.
Asanteni, tukae. Nitachukua maswali mawili na baada ya hapo tutaelekea kwenye burudani. Haya. Niliacha mkono. Asante sana Koni. Naomba unyoshe mkono. Haya, asante. Mama, karibu, jitambulishe jina lako, unatokea wapi na swali lako.
Kwa jina naitwa Stahimili Mwaijumba, natokea Bunju Kionzile, mwana kikundi cha Chirumbunali kule, mmoja wa jasiriamali. Mi swali langu nauliza, hizi NGO zinazoshughulika na mambo ya kijamii kwa ujumla naziomba, sijui niseme naomba, yani waisaidie serikali kuhusu haya mambo ya mtandao. Haya mambo ya mtandao kwa kweli yanaharibu taifa, tuseme tu ile kweli. Watoto wanaona hivyo vitu kwenye mitandao. Sasa mimi hata mzazi nikiwa mshamba namna gani, sina hivyo vitu, lakini atakwenda mahali, atakutana na wenzie, watoto wa watu wenye uwezo, wenye simu hizo kubwa, ataangalia, ataona, atajifunza hayo mambo. Mimi na mfano hai, nilikuwa na simu hiyo ya mtandao, hiyo ya kutouch. Kijana mmoja pale ambaye nina wasanii na kuwa nao pale nyumbani, akachukua ile simu, nipe simu bibi, niwasiliane na ndugu yangu. Kachukua ile simu, kafanya mambo yake huko. Nilipokuja kuichukua mimi ile simu, nakuja kuiwasha, nakuja kukuta kitu cha ajabu alicho ki-download, sijui ndio kukitafuta, kiko pale juu, matusi ya ajabu. Tangu siku hiyo mimi kwa kweli nikasema mimi hii simu sitaki kutumia. Na kuna wakati vile vile mtu akanitumia maneno ya ajabu ajabu, matusi ambayo mimi yani nikasema basi mimi situmii tena hizi simu ya nani. Nina shida, nina kazi zangu za sanaa, nahitaji kuwa na hiyo mitandao, nahitaji mawasiliano hayo, nashindwa kwa sababu zinaleta vitu vingine vya ajabu ambavyo wewe hukuvitaka. Sasa naomba serikali, hebu iliangalie hili jambo. Alafu kwa wasanii, mimi ni msanii, kwa wasanii picha tunazoziangalia, picha zinazoingia katika nchi yetu, kuna picha zingine unaangalia waimbaji hao wanatudhalilisha sisi wanawake. Waimbaji, wasanii wakiimba wao wanaume wanavaa vizuri, wamevaa suti, wamevaa nini. Kwa nini wanawake wanawaweka uchi na sisi tunakubali? Naomba hicho kitu.
Haya, mama naona ameamua kukatoa maelezo na ameelekeza swali lake ama ombi lake kwa serikali, lakini naamini kila alichokizungumza dada Pili kwamba maadili yanaanza na nyumbani, pengine unaweza ukayalinda zaidi. Dada Joy, tunaomba utalijibu hilo kwa kuzingatia kwamba wewe ni mwanahabari, lakini mamlaka naamini zimesikia kupitia TVE.
Asante. Kwa jina naitwa Grace Oswald, natokea Tegeta. Mimi swali langu lilikuwa ni la kawaida sana. Nilikuwa nauliza taratibu. Kwa mfano imetokea mtoto wa jirani au labda ndugu, imetokea kwamba kaathirika nayo magonjwa, mtatumia taratibu gani mpaka kuwafikia nyie? Na je, kuna gharama zozote za kulipia hiyo NGO yenu? Na kama gharama zipo, kuna wale ambao unakuta hawana uwezo, hawawezi kumudu hizo gharama, huwa mnawasaidia vipi? Asante.
Haya, asante. Nirejeshe kwako Dina, tuanze na hoja ya mama ambayo yeye ametoa ombi lake kwa serikali kuhusiana na masuala ya utandawazi. Dada Joy utalizungumzia kidogo, halafu tutaenda kwenye swali la pili ambalo limeelekezwa kwa dada Pili Misana.
Asante Skola, namshukuru pia mama kwa swali lake, lakini pia kwa hilo ombi ambalo amelipeleka serikalini, na kwa sababu hapa tuko live, naamini mamlaka husika watakuwa wamesikia. Dada Pili hapa ameongelea uraibu, eh? Niko sawa? Uraibu, akasema kwamba kuna mwingine yani yeye kila akipata hela lazima anunue nguo mpya, kiatu labda, ama sijui afanye yani hivyo. Sasa mimi naichukulia kama matumizi ya simu ni uraibu, yani usipoji control.
Yaani kwamba wewe ukiamka tu umeshika simu mkononi, unaanza kusearch vitu tofauti tofauti, unaingia huko una download ama unaingia unaangalia ama unajipiga mapicha. Yaani wewe kwa siku unaweza ukajipiga hata mapicha 20, 50. Yaani huo unageuka kuwa uraibu. Sijui kama nitakuwa niko sawa, lakini mimi nimetafsiri hivyo. Kwa sababu naona
Kabisa. Mbona picha 20 ndogo umesema? Mtu atoka asubuhi mpaka jioni ana picha 100 kwenye simu.
yani picha nyingi. Yani mtu anapanda daladala anatoka si wapi anaenda baharini akapige picha, amekaa ameagiza chips anataka apige picha. Yani hiyo inageuka kuwa uraibu, na hayo yanakuwa ni mateso tena, sio starehe. Lakini mimi labda ningeshauri sisi kama wazazi walezi, lakini pamoja na kwamba wanahabari tumekuwa tukiandika haya mambo, matumizi ya kitu chochote kile yakizidi huwa mara nyingi yanaleta madhara. Tumeletewa hizi simu zitusaidie kurahisisha maisha, sio zitupeleke kwenye matatizo. Sasa inategemeana na wewe mtumiaji wa simu, lakini kama mama alivyoigusia kwa watoto wetu, hawa watoto tumewaandaa kwenye matumizi ya simu, tunawaeleza madhara ya kutumia simu kupita kiasi ama madhara ya kutumia simu vibaya. Tunaambiwa sasa hivi hatuna namna ya kuikwepa teknolojia, lazima tutumie simu, lazima tutumie kompyuta, laptop. Lakini je, hawa watoto tunawaeleza, tunawafundisha? Kwa hiyo kama tunashindwa kuwaambia watoto matatizo labda ya namna nzuri ya kuishi, kama Pili alivyoeleza kwamba lazima umfundishe mtoto wako madhara ya madawa ya kulevya, madhara ya vitendo vya uasherati na vitu vya namna hiyo, ama labda anapoishi yeye mazingira hatarishi akiyaona afanye nini. Kama hatuwaambii watoto pia kwamba simu hii ni adui mwingine, tutakuwa hatuwasaidii, bado tutaendelea kuona watoto wetu wakiingia kwenye haya majanga. Nyumbani unaweza kuzuia, lakini akitoka huko nje hujui anakutana na kina nani, hujui wanamfundisha vitu gani ama yeye anajifunza vitu gani. Kwa hiyo hii kitu ianzie kwenye familia zetu na baadaye iendelee taratibu kwenye maeneo mengine ambayo watoto wanaishi ikiwemo shule. Kwa sababu hata kama sisi wanahabari tutafanya kazi ya kuandika na kutoa hizi taarifa, lakini kama jamii yenyewe haiko tayari ama jamii imefunga masikio haisikii, ni wazi kuwa hawa watoto hatuwezi kuwasaidia, tutaendelea kuwaweka kwenye janga. Ile kitu ambayo mama ameiongea kwamba wanawake wanaoimba mziki wanavaa nusu uchi na nini, kupanga mama ni kuchagua. Hakuna mtu ambaye ameshikiwa kisu shingoni akaambiwa avae nusu uchi. Mimi nadhani ni wenyewe tu wanaopenda kuvaa hivyo. Kuna miaka kadhaa tuliwahi kushuhudia dada mmoja alikuwa anaimba na kucheza, lakini alikuwa haonyeshi maungo yake. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua, nadhani wenzetu wamechagua hivyo, kitu ambacho lakini kinaumiza watu wengine, kama mama pale ameiongea, inamuuma kutoka rohoni kama mzazi. Kwa hiyo nadhani hili jambo labda tuendelee kuongea na kushauri ili tuone wenzetu wanatusaidiaje kwenye kutunza maadili. Asante.
Asante. Ni mwenyekiti wa TAMWA Da Joyce Shebe. Tulikuwa na swali ambalo limeelekezwa kwa Pili Misana Foundation.
Okay.
Karibu.
Asante mdogo wangu kwa swali zuri. Kwenye Sober House kuna gharama, kwa sababu Sober House zinahitaji kujiendesha zenyewe. Hakuna fungu ambalo limetengwa kwa ajili ya kuendesha Sober House. Kwa Sober House zinajiendesha zenyewe kutokana na michango mbalimbali ya wahisani, wazazi, marafiki wazuri ambao wanasupport kazi ngumu ambayo tunaifanya sisi. Lakini hii haimnyimi nafasi mtu ambaye hana uwezo kabisa. Mimi nafikiri wakati naanzisha Sober House miaka 8 iliyopita ilikuwa ni free kabisa, na nilisaidiwa na mzee wangu Zakaria Hanspop ambaye yeye alitoa fedha zake mfukoni na kuwezesha vijana zaidi ya 600 kutibiwa kupitia vituo vyangu. Kwa hiyo wapo ambao wanaishi kwenye Sober House bure kabisa, bure. Kwa hiyo na wapo ambao mimi mwenyewe ninatembea, ukiingia kwenye peji yangu ya Instagram kila wiki nafikiri huwa anachukua watu mitaani. Kama juzi tu hapa kuna dada mmoja nimemchukua mtaani, yupo saizi anaendelea kupambana. Kwa hiyo wapo ambao tunawatoa mitaani ambao wana hali ngumu sana, na ifahamike kwamba waathirika wengi wa dawa za kulevya wanatoka kwenye familia duni. Wengi wamewafilisi wazazi wao, wengi wamezitia hasara familia zao. Yaani mtu ameiba na kuiba na kuiba mpaka anakuja kugundulika ni mwathirika wa dawa za kulevya, tayari wengine wameshauza mpaka mali za majumbani kwao. Na wahanga wakubwa ni kina mama, unakuta mtoto wake anamshikia panga. Toa hati, toa hati nikauze. Sasa mama kama anashindwa kusimama imara, ile nyumba unakuta inaenda inauzwa kwa bei rahisi kabisa.
Na zile fedha zote zinakwenda kupelekwa kwa mtu ambaye anauza dawa za kulevya na kuangamiza maisha ya mwanae. Kwa hiyo wapo ambao wanalipia kweli na wapo ambao tunawasaidia free na wapo kwenye sober house. Kwa hiyo kupitia leo, kama una ndugu yako ambaye ameathirika na dawa za kulevya, mimi natoa ofa kwa watu nani, ofa kwa watu watatu. Kama unaye hapa nione watu watatu tu niweze kumsaidia free kabisa. Asante.
Asante sana dada Pili. Niseme kwa upande wa watu wa mada tumehitimisha, na ni washukuru sana sana kwa yale ambao wametuasia. Mengine unaweza ukawa unayafahamu, lakini unapokutana na wengi wanasema kwamba huondoki mtupu. Tuwapashie jamani, si ndio? Pasha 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 choma tena cha mwisho kabisa. Asanteni sana. Asante sana dada Pili na dada Joyce kwa mada nzuri ambayo imehitimisha upande wa mada kwa siku ya leo. Mchukue nafasi zenu, sasa ni wakati wa kuburudika, si ndio jamani? Maana wacha we. Akili yangu na silaha yako ni akili yako.
Sasa waoneshe.